Jamani, mimi naitwa Kasim Tito Ambuka, diwani wa kata Mbuyuni, lakini ni mwanafunzi wa Philipo Agustino Mulugo katika nyanja ya siasa, lakini hata katika nyanja ya wanafunzi tu wa darasani. Ninamfahamu Mulugo katika historia kidogo.
Sijawahi kuona kwa kweli, sijawahi kuona katika miaka yangu niliyoishi kihistoria, hata kwa macho, mheshimiwa mbunge ambaye aliwahi kutokea kama mbunge wa jimbo la Songwe Philipo Agustino Mulugo. Kwa sababu nina sababu kwa nini sijawahi kuona. Moja, ni mbunge mnyenyekevu. Jamani, mpigie makofi. Mbili, ni mbunge mwenye huruma na mcha Mungu. Makofi tafadhali kwake. Tatu, ni mbunge msikivu. Jamani, ukimwita
anaitika. Makofi Jamani.
huko jamani.
Jamani,
Sifa hizi
tunapomsifia Mulugo endelee na kumwombea, sababu adui hapendi sana mcha Mungu, mtu mwenye huruma, mpenda maendeleo anapofanya vizuri.
tuendelee kwa huwa
Wakina mama na wakina baba, endelee sana kumwombea mbunge wetu azidi kudumu na azidi kutuongoza mpaka pale yeye atakaposema basi.
tuendelee
Makofi kwake tafadhali. Na wale wanaompinga katika awamu hii, wale wanaompinga katika awamu hii, waambieni kwamba mbunge wetu bado yuko imara, bado anaona, bado ana nguvu, kijana mchapakazi, ukimwita anaitika na anakimbia. Mpigeni makofi yule pale jamani. Lakini mbunge anatoka tarafa ya Kwimba, kwao huko angepeleka hii gari jamani, hajapeleka kule jamani. Sasa kwa nini ameleta kwenu? Kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukifanye kwa mbunge wetu, tuendelee kumsema vizuri, tuendelee kumsema vizuri na tuseme kwamba hatuna mbadala huyu mtu mpaka pale yeye atakaposema basi sigombei. Lakini 2025 mbunge wetu nani? Sijasikia. 2025 mbunge wetu nani? Mheshimiwa mbunge, ukiona kina mama wamefurahi pale ni kwa ajili ya hisani yako. Mheshimiwa mbunge, tuko nyuma sana ya muda, lakini niweze kukushukuru. Inatosha sana, inatosha kwa upendo ambao kiujumla unaendelea kutuonyesha Wanambuyuni, inatosha kwa upendo unaotuonyesha Wanasongwe. Kwa mimi kama mwakilishi wa Wanambuyuni ninasema asante, asante sana, asante sana, na Mungu akubariki sana Philipo Agustino Mulugo. Uendelee kuwa na moyo huo huo, uendelee kudumu, usije ukafifishwa na hawa watu wanaokupiga vita. Endelea mbele, uwe imara na Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki.
Tumeisha hatujawahi kuona gari kama hii. Leo tuko huku kijijini tunaona gari kama. Tuseme nini? Unatuwakilisha vizuri bungeni baba. Hatuna lolote. Tunakuombea tu uendelee kuishi mpaka uzeeke. Wote wanaosema sema tutawapiga chini baba. Hamna lolote. Nimewaambia na niwapelekee taarifa kwamba Songwe iko imara na inalindwa. Baba, Songwe iko imara na inalindwa, na leo wafikishe taarifa tuko imara. Asante mheshimiwa. Naitwa Margaret Mashale, diwani viti maalum, natokea kata Mbuyuni. Ndio mpambanaji wa Mheshimiwa Philipo Mulugo. Yoyote yule atakayesema sema leo hapa anyoshe mikono kwamba tunasalenda. Tumeshashinda.
Chang'ombe safi, Mbuyuni safi, Papa Mulugo mtu wa watu safi. Asante ndugu Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Songwe, Mheshimiwa sana Philipo Agustino Mulugo. Mimi niseme walioyasema viongozi wenzangu, ukweli unabaki kuwa ukweli.
Walioyasema hata wananchi waliokusanyika hapa wanalitambua hilo. Ninaamini kwa kazi kubwa ulioifanya ndani ya awamu hii ya miaka 5, wananchi hawa hawana wasiwasi na wewe. Mimi nakuthibitishia ndugu mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Songwe, hususan tarafa hii ya Songwe na hata Kwimba pia, ninaamini 2025 ni kuchukua na kuweka wa, na huo ndio ukweli.
Weka makofi tafadhali.
Sisi kama viongozi wenzako tunao kusemea huku chini, hatuzungumzi kwa unafiki. Tunapita kila matawi, tunapita kila vitongoji, tunapita kila vijiji. Tumeona, na hizi kauli tunazozisema tunazisema kwa niaba ya wananchi. Ukweli wananchi kadiri wanavyotueleza, uhakika ni mkubwa sana kwa kazi unayowatendea, hususan kwa jambo kubwa. Ninajua umefanya mengi, lakini kwa tukio kubwa ambalo umewakomboa wananchi hawa wa kata hizi mbili na tarafa kwa ujumla yote ya Songwe, wanasema asante sana kwa tukio hili. Mimi naingia udiwani, sio udiwani tu. Nakumbuka nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa CCM wa kata ya Mbuyuni. Tulikuwa tukipita kutatua kero mbalimbali na utekelezaji wa ilani. Kero la gari kituo cha afya Mbuyuni lilikuwa ni kero mojawapo, limedumu kwa muda mrefu toka 2000, nakumbuka 2012, tena tukiwa kata moja ya Mbuyuni tulikuwa tukipita kwenye matawi kwenye chama, kero la gari lilikuwa ni namba moja. Leo hii kwenye utawala wako, leo hii kwenye utawala wetu, leo haya tumeyatimiza sisi na wewe, na tukiungwa mkono na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme ndugu wananchi, hamna sababu ya kupoteza muda wenu, hamna sababu ya kupepesa macho. 2025 mbunge wetu tunaye, mbunge wetu tunaye. Tumepata taarifa za masikioni huku na huko, kuna watu wanapita, acheni watimize wajibu wao, lakini tunasema 2025 tunachukua, tunaweka wa kwa nani jamani? Kwa Papa Mulugo, mtu ya watu. Chang'ombe oye! Mbuyuni oye! Mama Samia Suluhu kupitia jitihada zako amekuja waziri hapa Ummy Mwalimu, tumepiga magoti, we mwenyewe umegaragara. Ndio maana diwani mwenzangu amesema hakuna mbunge mnyenyekevu, hakuna mbunge mtiifu, hakuna mbunge anayependa kujishusha kama Philipo Agustino Mulugo. Na hilo na huo ndio ukweli. Niseme baba mheshimiwa Mulugo, endelea na moyo huo. Tumeona wabunge wengi, lakini sio mbunge kama wewe.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Niseme nisiseme? Niliwaambia niseme nisiseme? Nilisema siku ile mbele ya waziri kwamba kwenye msafara wa Papa Mukulu wako watu wakipata fedha kwa mfumo wa stakabadhi ghalani aliyouleta Papa Mukulu, wanaanza kuchanganikiwa na hela hizo, wanadhani wanaweza wakamtikisa Mulugo. Kwa mazingira jinsi yalivyo, hata wakipata fedha za kutosha kwa kazi anayoifanya mheshimiwa mbunge kwenye jimbo hili la Songwe na kipekee kwa kitendo hiki cha leo, Mheshimiwa mbunge, tulia. 2025 amesema Mheshimiwa Mbukwa, utachukua, utaweka na kazi itaendelea.
Makofi kwake tafadhali.
Mheshimiwa mbunge, mimi nilikaa hapa nikawa na tafakari, hivi kwa nini akina mama wanashangilia sana? Kwa nini akina baba wanashangilia kidogo? Nikavuta picha, akina mama hawa unaowaona kwa zaidi ya miaka isiyopungua 20 wamewapoteza wanawake wenzao, wamepoteza watoto, wamepoteza maisha, wamepata changamoto kubwa sana kutokana na kukosa gari. Nilichojifunza Furaha yao ni kuona jambo ulilolisema leo limekamilika. Mheshimiwa Mbunge, mimi nafahamu wewe huna mama. Hawa akina mama leo unachoenda kukifanya hiki ni baraka na thawabu tosha hata kwa mama yako mzazi ambaye yuko mbele za haki. Mimi nazidi kukuombea binafsi kutoka ndani ya moyo wangu. Kiongozi unapofanya mambo mazuri, na jambo hili Mheshimiwa Mbunge utaliona dogo, wananchi wa Chang'ombe na Mbuyuni, gari hii mheshimiwa ataeleza. Wako wananchi Mheshimiwa Mbunge walikuwa Ndanga, walibebwa kwa mikokoteni kuletwa hapa. Wako wananchi walibebwa kina mama kutoka Mbuyuni kwa mkokoteni kuja hapa. Wako wananchi walibebwa kutoka Totowe na wakati mwingine maji yalijaa. Leo Mheshimiwa Mbunge unawaletea wananchi gari ya kilomita 0, haijawahi kutembea, haijapata kutokea. Mimi naendelea kukuhakikishia, sijajua lakini na mimi kidogo ni mtaalamu wa haya mambo, na kwa mazingira yale tuliyoyazungumza, umma ukipewa uamue, kwa kweli kazi imeshaisha. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wa Mkwajuni nakushukuru sana, kwa sababu ile siku na mimi nilikuwepo, na gari hiyo ulianza kuiomba toka tukiwa Mbala, tunafika hapa ukaendelea kuiomba hiyo gari. Na niwaambie Mheshimiwa Mbunge anawapenda sana. Siku hii gari haijafika, siku hii gari haijafika, nawaibia siri, jasho jembamba lilimtoka Mheshimiwa Mbunge kwenye kofia, akavua kofia akajipukuta na hakusema chochote.
Nitaka kupigwa na hakusema chochote. Makofi kwake.
Mimi nikawaambia wenzangu nikasema mapenzi ya huyu bwana kwa wananchi ni makubwa sana.
Umeona sura hiyo.
Akamwambia DMO, hebu subiri kwanza. Mzee kiongozi kazi yake yeye ni kutuliza rejeta, akafanya kazi yake. Lakini mapenzi makubwa alionayo Mheshimiwa Mbunge kwenu, mimi binafsi naendelea kuyashuhudia. Kwa ndugu wananchi na Mheshimiwa Mbunge kipekee, wenzangu wote wameeleza. Wako akina baba hapa, kutokana na changamoto ndogo ndogo walishindwa kufika hospitali. Changamoto imekuwa ni kubwa, lakini leo mgonjwa sasa akipewa rufaa kutoka hapa atapelekwa hospitali ya wilaya. Na mimi mbunge, na kwa namna ulivyoiboresha hospitali ya wilaya, kwa sasa hospitali iko pale Kaloleni. Kwa sasa kwa mbunge huyu kwa miaka hii mitano, ukitibiwa kuanzia zahanati ukaja kituo cha afya, ukishindikana na hospitali ya wilaya, basi hapana. Kwa mazingira, na juzi uliwaleta madaktari wa kisasa. Kwa hiyo ndugu wananchi, tumuunge mkono sana Mheshimiwa mbunge. Na mimi rai yangu kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tuendelee kushikamana na mbunge wetu. Chama ilani sasa ndio hii. Amesema nani hapa Msawila? Huu ndio utekelezaji wa nini? Wa ilani kwa vitendo. Basi baada ya kusema hayo Mheshimiwa mbunge, mimi nisichukue muda mrefu, lakini mimi naamini, mimi ni Mkatoliki. Jambo pekee ambalo tunaweza tukakufanyia sisi ni kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tukisema tukupe hela, hela unazo kutuzidi. Tukisema tukupe ng'ombe, wewe una dhahabu. Tukisema tukupe hela za ufuta, wewe bado unazo za St. Marcus. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunaamini sisi tutakupa wewe huna ni sala na maombi. Na tutakuombea vitu vitatu. Tutakuombea uzima, afya na kipato. Kwa sababu kipato unachokipata wewe unagawana na watu wengine. Mimi nimeona toka Wanzani mpaka tunafika hapa, nikasema bwana ana moyo wa aina gani? Hakuna mahali unawapita wananchi. Ukiwakuta watu hata kama wako watano, unashusha kioo, unashuka chini, unawasalimia. Huo ndio uongozi. Na mimi kama kiongozi kijana, tunatoa wito kuendelea kujifunza kwako aina ya uongozi.
Wewe ni mbunge, una uwezo wa kufunga tinted ukapita na watu wakasema mbunge yule amepita. Lakini hata kama watu wako wawili unawasalimia. Mheshimiwa mbunge, moyo huu endelea nao, usikome, endelea nao. Mwisho, mimi saizi sio diwani wa Mkwajuni, ni diwani wa Dar ndogo. Umeibatiza Mkwajuni. Juzi Mheshimiwa mbunge ametubadilishia jina kwamba ile ni Dar es Salaam ndogo. Mimi nilichokuhakikishia wewe mheshimiwa, cha kunidai mimi ni kuvunja historia kwamba sasa bwana mdogo, ninachotaka ni boksi ijae. Basi 25 ni Mheshimiwa Philipo Mulugo. Na asitokee mtu akasema mbona wanampigia kampeni, ndio yuko madarakani. Mbona wanamsemea sana, kazi zake zinaonekana. Ndege uliye naye ni bora kuliko yule wa kumtamani. Kwa hiyo leo Mheshimiwa mbunge ni bora kuliko kitu kingine. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana waheshimiwa madiwani.